Okay. It's another beautiful time. Tunakutana tena ndani ya Kiswahili TV. Karibu tena. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi nadhani umesha subscribe YouTube channel hii, ndio maana umekuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi ambazo sisi always tunazidondosha hapa. Unachotakiwa kufahamu, movement za mziki wa Bongo Flava zimekuwa ni mobu sana, zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Na speaking of movement za mziki wa Bongo Flava, kwa upande wa mtu mzima Rayvanny kutoka record label ya Next Level Music, ambao pia ni chief executive wa record label hiyo. Mzee nadhani tunaweza kumuita ni mzee wa Global Way, kwa sababu yeye na masuala ya kwenda kwenda mbali, kuchukua chukua tuzo za hapa na pale. Juzi kati tumeona hapo kutoka Plus 254 Kenya amekusanya tuzo za kutosha. Umeona, so Rayvanny pia tutegemee kumuona kwenye moja kati ya performance kubwa sana ambazo yeye ataiwakilisha Tanzania. So Rayvanny yupo katika jiji la Tirana, mji mkuu wa Albania. Kwenye hiyo nchi ambayo pia Rayvanny yupo ni kusini kabisa mashariki mwa Ulaya, mwa bara la Ulaya huko ambako pia yeye ameenda kutumbuiza au kufanya bonge moja la performance kwenye tamasha kubwa la msanii wa Albania anaitwa Noise, ambao pia tamasha hili limepewa jina la Alpha Show. So baada ya Chui kufika huko, kama unavyotazama kwenye hii video, maandalizi yamekuwa ni ya kutosha sana. So pia Rayvanny atatumbuiza kwenye huo uwanja ambao pia wewe unautazama, ambao pia unaitwa Air Albania Stadium, bonge moja la uwanja. Muona setup yenyewe imekaa magori sana, okay, ukizingatia na performance ambayo pia wengi wataenda kuperform hapo. Of course show hii ambayo itafanyika katika stadium hii ambayo inaitwa Air Albania itafanyika, I mean hii performance itafanyika Juni 27, 2024, na aliyekuwa mpenzi wa Burna Boy, the African Giant kutoka Nigeria anaitwa Stefflon Don pamoja na wasanii wengine watafanya bonge moja la performance hapo, umeona. Lakini hii ikiwa ni mara ya pili mfululizo Rayvanny amekuwa akifanya show katika viwanja hivyo au katika uwanja wa Air Albania. Umeona. Comment yako ni ipi kuhusiana na movement hizi za Rayvanny kufanya mashow ya kutosha sana, kuendelea kuiwakilisha, kupeperusha bendera ya Tanzania out of plus 255? Weka comment yako hapo chini. Hii hapa ni Kiswahili TV, naitwa Mr. Code 133 Morning himself. Usiache kusubscribe, sisi tunapatikana kama Kiswahili TV online kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unaifahamu. Stay tuned kwa taarifa zingine.